Sijataka kulemba kweli, kwa sababu mimi najua hapa tayari shida yangu itaisha hapa hapa. Nainua tu ile nataka kupeleka, tunaona ule mpapai umegeuka kuwa bi mkubwa. Kasimama.
Bi mkubwa.
Yani mazangu, yani mzazi alonizaa yani. Ile nataka kushusha, tunaona hii bwana si bi mkubwa huyu hapa tena kashaniona huku tena, itabidi niliachie lile panga li. Mimi nikimbie katika ule mti nikodi mpaka kwa mzee. Mzee vipi mzee, mbona tena pale ile mazingira yenyewe namkuta bi mkubwa inakuwaje? Akaniambia tena kijana wangu, yani hapo tayari ushafeli. Nilikwambia ni wewe pale ukikuta chochote usiulize. Nikamwambia mzee, na maana tayari mimi hapo namtoa sadaka mama yangu au inakuwaje? Akaniambia kwamba bwana kijana, sikiliza. Hii yote ndio mitihani, na mitihani inatakiwa wewe upasi. Kama ukishindwa ujue na wewe umeshindwa kufanikiwa katika lengo lako la maisha. Nikamwambia mzee, mimi mtihani ule umenishindwa. Ile pale mimi nahisi ile pale nikichinja bibi mkubwa wangu nitapigiwa simu kwa kashavuta. Bora unipe mtihani mwingine wowote, lakini ule pale mimi nimeshindwa. Si akafikiria akasema kijana, yani umekuja kama kunijaribu hivi. Nikamwambia mzee, sio kukujaribu. Unajua katika maisha kila mtu kweli anataka kufanikiwa, lakini da kuna staili zingine inaani na kupasa mtu tabidi hata kama mazingira yenyewe bwana mzee kama vipi, yani bora hata mimi ni sungusi yani.
Sungusi unamaanisha nini?
Sungusi yani maana yake mimi niache yani. Mzee akaniambia basi hamna shida kijana wangu, kama vipi nitakupa mtihani. Nikamwambia mzee, huo mtihani mwingine mimi sitaki. Kama vipi wewe nigea hata lilizi nini la ulinzi tu. Kwani si watu wanachukua hata ilizi wanaenda nalo kule kama kawaida. Mwanangu unataka lilizi, lakini lilizi hilo nalo lina masharti. Masharti kama yapi? Hilo lilizi nikikupa itaki kuonekana na mtu. Na hilo tunguli nitakalokupa itabidi wewe muda wote unatembea nalo. Da, kuna tena ilishakuwa kama waleti tena mwanangu. Unatembea na dude kama lile, afu mazingira yenyewe kama ndo linapumua tena, hata ukikaa sehemu wewe unajishtukia. Nikamwambia mzee bora la hilo kuliko ile kumchinja ule bi mkubwa hapa. Kweli mzee kwa pale mzee pale kwenye ule mti ule itabidi turudi tena nyumbani kwake. Mpaka kwenye vibanda vyake vya Kenya Nkela. Kufika pale mzee haina kulala sasa. Mcheketu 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 ule usiku mzima huko mwanga unawaka nini pale unajua. Kweli bwana. Mimi pale ndo nimefungwa nimekaa chini nini pale, matambiko matambiko pale mzee mara anakunywa kunywa sijui maji yake gani ananipigia chafu pale. Sasa nataka tena mzee tena ananitemea mimate tena sasa, da naona roho. Hii bahara yake kubwa sasa, huu tena ndo uganga gani sasa? Ananisukutulia mimate lakini siwezi kuongea kutokana na shida. Kona no noma. Kweli mzee mara ile naona hivi na hivi, mara akachukua mdizi mara da. Sasa ujue waganga wengine mimi nashangaa sasa, nashangaa sometimes unapigwa mpaka kofi sasa sijui ndo inakuwaje yani. Kwamba yani da nikaona haina noma, ngoja nivumilie tu, sina metaka mwenyewe. Hela yangu haina noma. Kweli mzee bwana ile kaimba imba mazingira yake kamaliza. Kumaliza pale ulivyomaliza mzee mishale kama ya saa 6 usiku hivi. Hiyo haina kulala mchaka mchaka hiyo. Kweli bwana da. Kutoka pale nikamwambia mzee, sema bwana mzee hapa mimi nina kiu. Kiu cha nini mzee bwana, nina kiu sana cha maji. Maji mzee akaenda akamchukulia maji nikanywa ile maji koli katulia. Katika kutulia pale akanishonea lile dude langu lile. Baada pale ilipofika mishale kama saa 7 akaniambia sasa kijana wangu hapa nataka kama vipi ulale, kesho asubuhi ndo utoke. Nikamwambia haina noma. Sasa pale mazingira ya kula sasa. Chakula chake sasa mimi kimenishinda.
Kwa nini kilikushinda?
Kile chakula chake bwana kile hakina chumvi, yani chakula chake anachokula tofauti na chakula mimi yani, kwa sababu hata kama ule ugali wake yenyewe yani lile sembe lake lenyewe ndo kama lile lile tu ananipuliziaga mimi lile, yani sembe lake ni baa lake kubwa. Basi bwana ndugu mtangazaji, mimi itabidi nikubali tu, nikakanda hivyo hivyo, lakini ile kumpa moyo kwamba sione kama vile nambagua kutokana na mimi sina shida. Kuna eneo kweli. Mungu sasumani asubuhi kukakucha. Kukucha kweli mwanangu akanitumia message, bwana vipi umefanikiwa? Nikamwambia bwana nimefanikiwa na hapa nakaribia kutoka. Kwa tutakutana. Kweli bwana ule mzee pale nikampanga na kila kitu bwana, sasa mzee mimi nataka niondoke, kwa hiyo hii kitu inakueje? Kwa hiyo hii kitu bwana natakiwa ilinde kama nilivyokuambia, asione mtu yoyote. Na hii kitu yani utembee nayo muda wote, na hii kitu usikubali iingie maji, usikubali ikaja kafuliwa ndani ya nguo, utakuwa umefeli. Tena hapo umefeli kweli, inaweza kakuzuru wewe au bomu likaja likanizuru mimi. Nikaona haina shida mzee wangu, hapa cha kuzingatia si masharti. Basi haina kesi, mimi nitazingatia masharti. Kweli bwana. Mimi pale nikamwaga mzee, nikamwachia pale kama 51. Akanielewa kwamba mimi nikifanikiwa naweza nikarudi, nitampata kile chochote chingine kidogo kutoka na kanifanyia tiba ya ukweli yani. Kweli mimi pale nikatoka bondeni pale mdogo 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 mpaka kijiweni, kijiweni nikakuta pikipiki nikakodi mpaka Maskani kwa wanangu. Nikawasiliana na oya, mimi niko hapa sasa, tunafanyaje? Poa poa. Vipi umefanikiwa? Nikamwambia nimefanikiwa. Mali vipi? Nikamwambia bwana ule mzee kanipa mitihani, lakini da kuna mitihani mingine sio, ila nini? Baridi, kwa sababu damu yangu. Wewe mwenyewe si ushaenda kwa mzee, umeshaona alitokea hivyo. Kwa sababu tunafanyaje, mzigo ninao sasa mwanangu, hapa nina bonge la dude linapumua yani. Na leo haitakiwi kuona mtu wote yani. Kwa cha kufanya hapa vipi? Tunaingia kazini. Chizi kaniambia hapa sasa hivi mwanangu tunaingia kazini. Sasa mule tukienda kazini mule baba mule tuko kimakundi makundi. Mule kubeba mzee mzigo kutoa nje na mule kupiga indeli. Kaona anyway bwana, ndo siku yangu ya kwanza hiyo. Kazi ngumu kweli yani. Kwa mule ukishaingia za mule unabadilika mule. Yaani wewe unaingia mule ukiwa tumbo wazi. Kutokana mule ndani yenyewe kwanza hewa ndogo. Kweli bwana, tunashuka tunaingia kwenye ile shimo mzee, tunashuka zile ngazi tunaingia ile shimo kutoka juu mpaka chini, kwanza ukizama mule lina futi kama 7 8 kwenda chini yani. Ndio unapata ile njelo nyoka kwenda kwa ndani. Mule kidogo kuna futi kama 5 hivi unaweza ukasimama. Ila kumewekwa umeme, ni kwa generator lile la juu linafanya kazi inaingia. Kweli bwana, kuingia mule ndani bwana, da kukutana na watu ajabu ajabu yani. Kaona da kweli sasa humu kazi zenyewe ndo kama hizi. Da maji yenyewe humu tunapata wapi? Na kama sasa maji ya kunywa, akaniambia maji yapo. Wewe usiwaze wa nini, lakini si unajua kuna mishimo mishimo. Twende wote tufuatane. Usikubali tupishane, tukipishana humu unapotea. Kwa sababu kuna sehemu zingine zimechimbwa tayari mali zishatoka zile. Kwa hiyo hakuna tena kazi. Kwa hiyo panatakiwa tuende sehemu moja ambayo tulopangiwa. Kweli bwana. Tukagawana. Katika kugawana tunafanya majukumu yetu. Katika majukumu yetu wengine wanabeba wanapeleka juu zinachekechwa, wanarudi chini wengine hivyo hivyo kwenye viroba hivyo hivyo mdogo mdogo. Sasa kule mbele kule kulikuwa kuna washikaji kama wako mtu 5. Na sisi katika kempu letu ambao tulitoka pale kama watu watatu na wengine wenginewe pale. Sasa bahati nzuri si unajua mule ukishaingia siku ya kwanza utaihesabu vizuri, lakini siku ya pili huwezi kuijua kwa sababu mule huoni mwanga, huoni jua, yani mule ni taa tu hizo. Kweli bwana, Mungu si asumani, tukafanikiwa kweli mule ndani kuingia mule chini, tukaanza kazi. Katika kufanya ile kazi ile tunapiga zetu sururu kama kawaida. Lakini sasa baadaye Mungu si asumani, yule mshikaji wetu mmoja alifanikiwa kulipata jiwe. Na lile jiwe alipata kidogo linaonekana kama ni kubwa fulani hivi. Ambalo yani lina uwezo yani kwamba akitoka nje anawezekana mwenzetu akatoboa maisha yani, akaachana na ile kazi. Sasa yule mshikaji alivyopata lile jiwe hakutaka kumwambia mtu yoyote, kwa sababu mule akishajua umepata lile jiwe moja lina thamani, kwa hiyo mule wanakuua. Washakuua mule watu wanakufikia mule mule. Kutokana na ile mazingira mali ile, kila mtu anahitaji utajiri. Kwa hiyo yule babake ni kupambania. Kweli bwana, yule mchizi mimi nikamsoma. Katika kumsoma alafu na mimi mwenyewe pale vile niligua kitengo cha kuisha baruti pale, si unajua. Ile baruti kama ikiwekwa mule ndani yani kama inalipuka na atakuwa sisi tukae nayo mbali kabisa. Kwa sababu kile kifusi kama kikitingishika vibaya ule ardhi ya juu ile ikishuka inafunika ile sehemu. Kweli bwana. Bahati nzuri yule mshikaji katika kumsoma nikamwambia, mwanangu, wewe mshikaji wako ile kuna kitu kakipata. Kama kakipata kile kitu mwambie yule si mwenetu kempu moja. Alafu kuna washikaji nimeona kuna mshikaji mmoja pale nahisi kama kashamshtukia. Wale watu wenyewe wale mimi naona kabisa sio watu wazuri, wanaweza kumtoa sadaka.
Ni washikaji zenu au ni washikaji wengine?
Au washikaji wengine sasa ambalo group lingine yani. Na mule sasa wakishajua kama wale pale mwenzetu kapata lile jiwe, inawezekana sisi wote wakatuua mule ndani. Mimi niko na mali yangu kama kawaida, najiamini na ulinzi wangu.
Ulinzi wako
Lile bwana lilizi lile. Nimelipigilia yani nimelipigilia sehemu za siri kabisa. Kweli bwana. Mshikaji akamsogelea akamtonya, oya wewe kuna kitu umekipata alafu unasuasua ushaanza mapepe. Najua hiyo mali lazima kuchanganya akili udate. Unaweza hapa sasa hivi ukajikuta una furaha tu, afu kisha kuwa na furaha kisha kujua humu ndani hatutoki. Tutauana kwa sababu ya hiyo mali hiyo. Sasa cha kufanya wewe hiyo mali unaishi nayo vipi? Kweli bwana, mali nao ila nimekanyaga kwenye kidole gumba mradi wasielewe watu. Sasa cha kufanya humu tunatoka nayo vipi? Wale wachizi kule sasa kumbe ndio wanaoshajua tayari. Kama washajua hapo na watu hawana dhahabu, kwa hiyo sasa hapa cha kufanya ile kwamba ile dini lile watu nyang'anye na sisi wenyewe watuzuru. Kweli bwana. Mwisho wa siku itabidi mimi pale cha kufanya bwana, mimi nikampanga mwanangu, wewe kama vipi? Mimi nilipue tu lile baruti hapa liwafikie wale.
Sisi tutoke humu.
Wewe huyo.
Tayari nishakuwa na ujasiri na mimi ndo nimekuja first one afu nishaona kabisa ni hapa utajiri upo karibia ni wa dola 5,000 nyingi. Kaona kweli mwanangu yule akanielewa. Kwa sababu wale jomba kule wana dude moja lile la kutobolea lile kama la umeme lile. Kwa lile pale yani lile bwana lile pale linapiga mwamba wowote. Na bahati mbaya mule ndani sasa tulifikia sehemu mpaka ulikuwa tumekuta mwamba wa maji, sijajua mwamba maji ule maji gani yani. Na ile maji ile pale najua ile chemchemi mwenyewe alishaniambia yule rafiki yangu bwana wewe ikipasuka tu ndani hatutoki. Kweli bwana. Wala chizi sasa kama amepanga njama watuzunguke watuue.
Washikaji wengine wale.
Wale wengine sasa. Kaambia mwanangu hapa sisi tutakuwa tupone, cha kufanya kama vipi hapa tuwateketeze wao. Humu usijulikani mtu humu. Basi poa. Kwa hiyo tunafanyaje? Sasa sikiliza. Mimi hapa baruti ile naenda naiwasha ile. Nikiiwasha sasa natakiwa hapo nyinyi mkae nyuma yangu, yani hatua kama 2 5 hivi. Na maana mimi hapa najua hapa hatua 2 5, mimi nitajifanya kama kubeba kifusi, nitoke nacho mbele tukipeleke na nyinyi jifanyeni hivyo. Sasa wewe ilo jiwe kama unaweza kama vipi mzee baba, uende sehemu nyingine yote ukalilodi. Kwa kama ukiweza kulilodi ile ndo safi. Da kweli bwana. Mungu si asumani bwana, kweli ile nini yetu ze tukafanikiwa. Wala washikaji wakaniama kidogo, kuniama kidogo. Mimi kweli nikawasha na kiberiti cha gesi ile kitu ile. Kuwasha ile kiberiti cha gesi wale wajomba kule wakashtuka, na mimi katika kukimbia yani kabla hata hatujafika mbali kajibu. Kujibu mwanangu ule mwamba katika tukajigawa pale. Bu. Kwa akawa wale kule kwa upande wao na sisi tuko upande wetu. Lakini sasa ule mtetemeko ulivyozidi na kule kwetu vile vile kuna hitilafu. Kule na sisi alidondoka mawe. Kwa kule naye kukaziba. Ikawa sasa hapo ni kimbembe sasa. Tunasema tumewakomoa watu, kumbe na sisi wenyewe tumejizika humo humo. Sasa hii kitu kweli nikaamini kweli kitu hii majini kwamba kutoka nayo humu ndani issue. Sasa tunafanyeje baba? Kama bwana hii mali itabidi wewe uibebe wewe mwenyewe muhusika ili tuondoke humu ndani. Kwa tunafanyeje? Hapa tuanze kugonga ya mawe haya, tuhakikishe mpaka tutoa tatu, tukitoa jiwe moja tu, najua mengine yote yatafuata ile njia ya ile kitu yalodondoka yale. Kweli baba. Wale kule nao kumbe mule hawajafa, ila vumbi. Vumbi lile lilikuwa linawaumiza vibaya sana kwa sababu ule ulivodondoka ule mtingishiko mule ndani ule vumbi halina pa kutokea. Kwa hiyo mule ndani ilikuwa wengine linawasili punzi wanakosa. Kwa hiyo kuna wengine mule vile vile walizidiwa wakafloti. Kwa walibaki watu wachache sana yani. Kweli Mungu akajalia katika ile kutindua tindua na ile kule sasa walobaki wanatindua. Sasa katika kutindua wale wakakosea na ile ndeli bwana. Ndo akaja akatindua pressure sasa ile mwamba ile. Ile mwamba bwana ikavubuka. Katika kuvubuka ile maji akawa yanakuja lakini kwa pressure. Ile pressure ya maji ilivyokuwa inakuja kwa kasi sana. Kwa hiyo ikafikia hatua sasa yale mawe ambayo yalikuwa yametight pale mengine kutokana na maji kujaa mule ndani. Maana wengine walikunywa yale maji na wengine ndo kama hivyo yani walifanikiwa, lakini ile mwamba ilivyopiga zaidi pale yale mawe yakasogea. Katika kusogea akaja akafungua mpaka kwetu. Katika kufungua mpaka kwetu sasa pale ikawa hakuna sasa kutaka kuuana. Kila mtu anajitetea sasa aepukane na ule msukumo wa yale maji yale, kwa sababu yale maji yamekuja afu na ile dongo la ndani mule. Kwa mule ndani kuka hakutamaniki tena. Afu kuja wote tunataka tutoke sasa.
Wote mnataka mtoke.
Ukiangalia mule ndani na kuna ule umeme ule wa generator.
Ilizi yako ilitoka au bado unayo hapo?
Ile lizi bwana iko ndani ya siri, lakini ndo tayari ishaloa sasa. Hapo sasa hapo ndo sasa hapo na hapo sasa naanza hapo kusema hapo hapo Mungu nisaidie tena tena kuna mambo ya ilizi. Ila kulitupa sijalitupa, lakini bado na imani hata kama limeloa linaweza likawa lina nguvu ya ziada. Kona yes, ngoja tu tuogelee hivyo hivyo kimbizi mbizi. Kweli sasa tunapozidi kwenda mule chini maji, si unajua afu njia njia nyingi mule walizotoboa toboa. Kwa hiyo sasa katika kusukumwa na ile pressure na ile maji katika kupambana kufight, tukaja tukajikuta tumejitenga yani. Yule mwenzetu yule mwenye lile jiwe mzee akapelekwa sehemu nyingine, mimi na yule mshikaji tukapelekwa sehemu nyingine, na wale washikaji wengine wakapelekwa sehemu nyingine, na wengine nao tukaenda nao. Lakini tena hapo hakuna kuzuliana, na hapo tunataka sasa tujiokoe hapo. Hapo maadui hapo tumekuwa marafiki sasa, lakini pale kama tumeokolewa pale fresh, kisasi kile kile yani.
Maadui mmekutana. Inarudi.
Inarudi yani. Kwamba wanaamini kwamba hata kama yule mwenzetu mmoja haonekani, lakini unajua hapa hapa wawili hao walobakia mzigo wanao, tunadili nao. Kweli bwana, katika ile kuogelea nini kusave mule ndani nini, bahati mbaya maji akatuzidi. Katika kutuzidi kutokana na ule mshtuko kule juu aliusikia watu kule kwa nao sasa wanapambana ili kuja kuzama chini kuangalia walokopo wangapi wamedondoka na wangapi wazima, kwa sababu mule watu wakishadondoka mule wanaweza wakatafutwa wasionekane, lakini mule ndani mtu akishaoza mule hakuingiliki tena. Kwa Kwa yani mpaka yani ile sehemu yani inafungwa kabisa yani. Kwamba kule tena hakuna kwenda kuchimbwa yani mpaka ule mtu kama apatikane, kama hajapatikana basi kule kuingia kwa mifupa yule mtu ile mifupa tu. Kweli bwana. Yale maji bwana akatuzidi. Katika kutuzidi bwana, mimi nikanywa vikombe na yule mwanangu kanywa vikombe na ule maadui nao walikuwa wamebaki wale wanne wakanywa vikombe. Lakini sasa tulipoteza ufahamu muda huo. Sasa hatukujua pale kama ndo tumekufa, ni kwa sababu tayari tuko katika usingizi mzito. Mungu si asumani kweli bwana, yale maji katika kuondoka ule mwamba kule ukafanya kukata yale maji. Kwa hiyo akabaki maji ya kawaida ya kifua tu. Wakaingia wakongwe ambao wazoefu na yale machimbo yale. Kwa bahati nzuri pale wakaja nini wakatuokoa nini. Mimi baadaye ile nakuja kushtuka ni ndole navutwa nimefungwa kamba kifuani, ile navutwa katika kufumbua macho hivi najikuta kama vile naning'inia. Akili yangu ile ghafla, si unajua bado niko kuna usingizi mzito, sielewi niko sehemu gani, niko na da. Niko na sasa hii sasa ndo niko kule tena kwa sagodi au ni aje yani. Yani kwamba tena huko kama ndo nishakufa, kama unafufuka wenyewe wanasema kama ukifa huko unaenda kuzaliwa Ulaya, huo uongo sasa. Sasa nikaona tena huko mimi kama kufufuka nimekuja kufufuka huko. Nakutana sasa na watu. Lakini sasa akili yangu bado haijafunguka, nikiwaangalia wale watu naona watu sasa nikahisi niko sehemu gani? Lakini baadaye katika kunivuta kuniweka juu ile kunituliza pale, nikaambiwa tulia, lala, usiamke, usikae. Kutokana na maji nilikunywa mengi wakanipushi mengine nikatema nini. Katika kuja kuniuliza, wewe unajitambua? Unajitambua? Mimi mbona najitambua? Unajitambua kweli? Uko wapi? Kaambia hapa mimi niko juu. Uko juu sehemu gani? Kaambia hapa si niko machimbo. Unajua kilichotokea ndani? Kaambia bwana huko ndani mimi sijui kilichotokea. Najua lakini sasa tayari pale najua ile ni kesi. Kwa sababu mimi ndo nimetia mazaga yote yale. Kwanza nikamuuliza mwenzangu yuko wapi? Mwenzako wenyewe uko mahututi. Alafu uko ndani kwani kimetokea nini? Kaambia bana hapo tutaki maelezo mengi kwanza. Kwanza tusaidiane, ule damu yangu yuko wapi? Damu yako ipo kule ng'ambo, naye kalala. Anatibiwa tibiwa huduma ya kwanza. Wale wenzangu wengine wako wapi?
Yule mwenye alikuwa ameshika madini,
Yule bwana alioshika madini bwana yule walimkosa bwana. Yule jamaa alipotea mule mule ndani ya shimo. Kwa sababu pale katika kuamka mimi nikaangalia wale wengine walikuwa wamepatikana patikana na hata wale washikaji wengine wale, yani ambao waliingia mule na wale nao wametoka watatu tu. Wale wengine nao walishakufa.
unacheki hapo.
Umeona bwana. Kweli bwana. Katika kueleza pale kilichotokea mule ndani bwana, tukamwambia bwana tumekosea, tumepiga nini vibaya kwa mwamba ule ukaja ukashtuka, maji ndio imeleta pressure ile, ndio ile ardhi imetetemeka mule ndani. Itabidi niwadanganye kwa kupitia hivyo yani. Kweli bwana. Yule mwenzangu kule kwa mahututi kweli, yule ndugu yetu mwingine mwenye lile jiwe akutoka kabisa. Nikamuulizia nikamwambia yule mwenyewe akutoka kabisa, yani yule ndo basi yani. Kwani hapo nyinyi kama vipi hapo natakiwa mkae kama ndani ya wiki hivi ili tuendelee kuangalia tutaingiaje humu ndani ile kufight. Da, mimi nikaona hii cheche. Itabidi mwanangu katika kupata nafuu nafuu nini, kesho yake nikamwambia oya baba, huku mimi kumenishindwa. Hapa cha kufanya bwana, hapa bora mimi nirudi da tu. Wewe unaonaje tukajipange upya, kwa sababu yani hapa nyewe tukisema tuendelee kukomaa afu isitoshe na vile vile mazingira yenyewe unaona. Tamaa. Lakini tungeamua kubeba ile ile michekecho ile, tungekuwa tunapata vile vijue vidogo vidogo vile tunavyopata huku juu, tunalipo tunapata 200,000 300,000. Ile bwana tungekuwepo vile vile tungefanikiwa mbele, lakini kutokana na ile tamaa ikatuponza. Kaambia baba, huko mimi nishanusurika kufa. Hebu ngoja turudi mtaani tukajipange upya. Yule mwenzangu akunisikia akasema oya wewe, natakiwa tukomae. Kaambia babangu, tuenze tu mtaani kwanza, alafu tutarudi tena. Ile akiba tuliyoacha kule tufanye nauli. Kweli tukafanya nauli, tukarudi zetu mtaani.
Ilizi yako iliishia wapi?
Ile lizi bwana tena pale mimi sikutaka tena kuendelea nalo bwana. Mimi lile lizi nikaamua kulitupilia mbali bwana, nikaona kama vile vile mauzauza atakuja baridi tu, kwa sababu nikaona hapa kama ndo ile ni ile lizi yenyewe ni nakata kama leo nakata visa, kesho ndege yenyewe imedondoka. Sasa unafikiri kuna nini tena? Itabidi begi lenyewe uliacha lina kazi kula, yani utaenda kutembea nalo alikupa ulinzi wowote, kwa sababu kula yani wenyewe huku tunajua kula yani tena ile issue. Sasa tutembee nalo yani hadi bara rafiki yangu kile likidondoka inakueje? Unaona babu mwanga nini? Kweli bwana. Tukarudi mpaka Bongo, kurudi huku kwetu huku. Basi mshikaji wangu ule tukaelezana mazingira, maisha mengine anafanya baba, sasa hivi ngoja mimi kwanza nitulie, niangalie michakato mingine. Kwa bwana ile pale mimi na yule jamaa tukaachana hivyo yani. Kwa hiyo mimi kurudi mtaani tena nikaona sasa huku mtaani tena da.
Kona huku sasa ni sangara vipi sasa? Kona sasa huku mtaani cha kufanya sasa hivi sasa da. Itabidi huku mtaani cha kufanya itabidi tu mimi niingie katika mambo yangu tena yale yale ya kufosi hela tena. Sasa mtaani kudi mtaani na sina issue wala nini, itabidi sasa mimi niingie kwenye kufinya sasa.
Kufinya nini?
Kufinya ni nawapoza raia.
Unawapoza vipi?
Na kuibia. Sasa sina hela, lazima ni wewe una hela, mimi sina hela, wewe hela unatembea na mfukoni utumie, si unataka tutumie, ndo naichukua hiyo mimi nikatumie. Ndo ipo hivyo baba. Kweli bwana. Nayo huyu katika kurudi tena nikaona da, nikaona sasa hapa yule mchizi wangu sababu nishaachana naye, mimi itabidi ninge katika mazingira hayo sasa. Katika mazingira hayo sasa bidi na hapo tena nikaona hapa sasa katika ulinzi hapa inatakiwa nipate ulinzi tena mwingine. Sasa hapo nikajiokoa mimi mwenyewe nikatoka zangu nikaenda mpaka kijiji kimoja huko maeneo ya Mkuranga huko, huko nasikia kuna babu huko wako vizuri sana huko kwa mambo ya nini ushirikina. Huko nikamtafuta mganga mmoja naye nikampata huyo mzee huyo, nikamuelezea shida zangu nilipotokea na kila kitu. Yule mzee kufika pale ni akaniambia kijana wangu hela yake ndogo sana lakini natakiwa uwe na roho. Nikaona roho gani na mambo yale yale. Nikamwambia mzee roho ninayo kwa sababu nishai kwenda sehemu roho ninayo. Ah, kweli haya. Kwa hiyo natakaje bwana, mimi mzee nataka nikiingia popote nikichukua mzigo yani nisionekane. Yani mimi nichukue mzigo na kuondoka. Au sio? Ah. Utaweza? Nikamwambia mzee naweza. Mimi ndo sina kazi, ndo nataka niwe kazi yangu hiyo. Ah. Haya sasa kijana wangu hapa kama unataka hiyo kazi sasa hapa inatakiwa sasa masharti ya kwanza ili usionekane natakiwa nikuzike mzima mzima.